Iftari hii tumetoa kwa ajili ya utaratibu wetu tu wa kufutari pamoja, lakini nao watendaji basi wajisikie kidogo kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametudiriki, nao wajisikie kwamba chama chao, viongozi wao wamewakumbuka katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi niombe tu kwamba sote kwa pamoja tuhakikishe kila mmoja anayestahiki anaendelea kunufaika na iftari hii, na kama kutakuwa na dharura ya aina yoyote, basi tuko tayari kutoa mashirikiano ili kuhakikisha kwamba hakuna mtendaji wetu ambaye tumemwacha nyuma kwenye jambo hili. Niwashukuru wote waliotusaidia kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Mheshimiwa wenyeviti wa mikoa, makatibu wa mikoa, wakuu wa idara, wakuu wa jumuiya, manaibu makatibu wakuu wote, na washukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo mnatupatia serikali, na kwa hakika chama na serikali ni moja. Niwaombe viongozi tuendelee kutoa mashirikiano, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia pale Oktoba tutafanya vizuri zaidi. Naamini kila mmoja akili yake imeanza kujipanga kwa ajili ya Oktoba ili tuwarejeshe madarakani viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lakini Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya vyama vikubwa duniani. Ukitaka kujua marafiki wa Chama cha Mapinduzi ambao mpaka sasa wanatutizama sisi, waangalieni ANC, waangalieni hawa Frelimo na vyama vingine. Lakini bado Chama cha Mapinduzi kila siku zikienda mbele kinaendelea kufanya vizuri zaidi. Nikiamini kwamba watendaji waelewe kwamba tunawathamini sana na tunaheshimu sana mchango wao ndani ya chama chetu. Lakini bado Chama cha Mapinduzi kila siku zikienda mbele kinaendelea kufanya vizuri zaidi. Na matarajio ya hao wengine, maana wanakusudia kwamba chama tawala kila siku zikienda mbele hichi ndio kiweze kushindwa. Ni tofauti na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kila kikienda uwezo wa kushinda unakuwa mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa jana yake. CCM oye! Hii ni inatokana na uongozi imara wa chama chetu. Viongozi wetu hawa, uwezo wao, maono yao na mbinu zao za kushawishi wananchi hasa kwenye maendeleo, kwa kweli inaleta hamasa kubwa na ni faida kubwa kwa wanachama wenzetu, lakini ni faida kubwa kwa wananchi wa Zanzibar. Ndugu zangu viongozi, leo tumekuja kutoa sadaka hii kama utaratibu wetu wa kila mwaka ambao tunafanya. Katibu mwenezi ameeleza sadaka hii inawahusu sana watendaji wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla ya kutoa hii sadaka, nichukue nafasi hii kuungana na wote kuwapongeza na kuwashukuru sana watendaji wetu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Kwa kweli tusipowashukuru hawa itakuwa hatujawatendea haki. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Binadamu asimshukuru binadamu mwenzake, hata Mwenyezi Mungu hatamshukuru. Kwa kweli chama hichi, watendaji hawa wana nafasi kubwa ya kusaidia mafanikio ya chama chetu. Kama tunaona viongozi tunafanya vizuri, basi viongozi nyuma yetu ni watendaji, ndio ambao wanasimama kufanya yale ambayo saa nyingine hata ukituambia sisi pengine anaweza kutushinda kuyafanya. Lakini watendaji wanafanya bila kuangalia muda, bila kuangalia kipato, bila kuangalia lolote. Wanajitoa katika kukipigania chama chetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana watendaji, sana sana. Nawashukuru sana, na wale ambao hawakupata nafasi ya kufika hapa, naomba mtupelekee salamu zetu. Tunawashukuru sana viongozi, wale watendaji ambao wanaendelea kujitoa kwa ajili ya chama chetu. Lakini pia niwashukuru sana wakuu wa idara ambao wanasimamia huko, wenye viti, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, makatibu wa wadi, makatibu wa matawi na maeneo mengine huko.
Bila kuwasahau wapendwa wetu sana mabalozi, mabosi wetu mabalozi, tunawaheshimu sana kwa sababu mchango wao ni mkubwa sana ndani ya chama chetu. Lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana naibu katibu mkuu wa chama chetu. Kwa kweli busara anayoitumia na hekima inatufunza vitu vingi. Sisi kila siku tunasema kwamba basi kuna maeneo hayahitaji nguvu sana, yanahitaji busara.